Akinihitaji nitakwenda kwa Diamond kwa wakati wake.
Okay, sawa. Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya maugomvi, ingawa pia lugha nyingine unatumia mabifu na nini. Kwenye mziki wa Singeli inasemekana kwamba kuna baadhi yenu hampendani. Leo unaweza ukasikia Man Fongo haelewani na Sholo Mwamba, mara sijui Dulla Makabila apendani na Meja Kunta. Labda pengine hii kwenu wasanii wa Singeli kama beef beef na si akapo Man Fongo, si hem tupige story kiroho safi.
Jamani, jamani, ujue vitu kama hivi ukisema hivyo hata kwa wasanii wenzetu wa Bongo Flava unasikia Harmonize haelewani na Diamond, si Harmonize si alikuwa haelewani na Vanny Boy, si nani. Kwa katika maisha hata vikombe vyenyewe vinagongana. Hata utasema kwamba Man Fongo na mwenzie msanii mwenzie, sasa tunaongopa kweli. Kwa maisha hayo yapo hivyo vitu, yanabidi tuvizoee hivyo vitu. Kwa sababu katika maisha hakuna mtu alotimia na hakuna mtu alokamilika, au unaongopa. Kwa hiyo kukoseana kupo na katika maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Wewe
Unahisi inajenga inabomoa hii hizi beef?
Kwa upande mwingine inajenga na upande mwingine inabomoa, kwa sababu kama mwingine anaona hiyo ndo content ya kuondoka nayo, kwa sababu ana fulani na fulani ana beef, basi anatengeneza pale content, anatengeneza mabifu yale ndo anakuwa anachia ngoma hapo hapo. Kwa wengine wanatengeneza content kwa mabifu, wengine anakuwa inaharibia kimaisha.
Okay, sawa. Wewe kwako vipi? Ulishamalizana na jamaa zako ambao hamkuwa na mahusiano mazuri?
Mimi sina mtu ambaye sina mahusiano naye mazuri. Wote na mahusiano nao mazuri.
Ulikuwa watu wanapambanisha sana na Sholo. Wakasema kwamba kuna beef ambalo linaendelea kwa sababu wakati wewe unaimba, Sholo anaimba, wewe ulikuwa DJ wake, lakini mwisho wa siku wewe ukaja kuwa msanii na yeye pia akawa msanii, ndio beef likaanzia hapo. Je, yale matatizo yamemalizika?
Sasa kwa kweli mimi nilikuwepo DJ. Kwa kuimba kwangu ndio imekuwa bifu tena. Jamani kweli. Sasa siku kutafuta riziki tu, wao wenyewe mnasemaje?
Okay.
Kwa hiyo vitu vipo hivyo. Ile Sholo atabaki kuwa ndugu yangu kama nilikuwa DJ na sisi wote katika haso hizi kupambania muziki hadi umefikia katika hatua hii. Ni hata yeye mimi wote mchango wetu ni mkubwa. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwa mabaya, siwezi kumzungumzia kwa kitu chochote. Sema Sholo ni my family, ni mwanangu, homeboy, wote tumetoka Tandale, haso zetu kubwa. Kabla ya kuanza kuimba tulikuwa tunapiga kigoma chetu cha Uruguay, sisi tulikuwa tunakodishwa katika mashughuli tofauti. Umeona bwana, huku DJ, huku tunapiga kigoma cha Uruguay na mwanangu Sholo Mwamba. Kwa hiyo yule mimi na yule tumehasa vitu vingi sana. Kwa hiyo hata hivyo akiniweka naye mbali kidogo nakupa kitu kizuri kwa upande wetu, kwa sababu tushaishi sana muda mwingi. Hadi kunafikia tu watu wanatufananisha. Mtu baada aniite Man Fongo aniita Sholo. Sholo mwenyewe anaenda sehemu anaitwa Man Fongo.
Ilikuwa nakukata hiyo lakini.
Hii ni kati kwa sababu mimi nimekaa naye miaka mingi.
Okay.
Miaka mingi sana.
Salute sana Show.
Umeona aniita Sholo. Miaka ya kobe.